Nataka kitu bora, lakini watu wanataka kitu bora zaidi, na wanaotaka kitu bora zaidi sio Rayvanny au sio mtu mwingine, ni mashabiki. Mashabiki au watu wanapokuambia this is not good, this is bad, fanya hiki, unaweza ukamind au ukasema kitu au kuelewa, lakini you have to take it na uifanyie kazi. Ila mimi nitaongea generally kwamba ili show iwe nzuri inataka vitu vingi kwa pamoja. Inataka msanii cha kwanza, inataka watu wa band cha pili, kwa sababu niliona hata wenyewe walitaka kuifanya wao, ambapo walifanya wao, kama ukujua, haikuwa ile live tu ambayo iko kawaida, ni live ambayo pia ina autotune ambao wanafanya wazungu. Sasa live yenye autotune manake inatakiwa uimbe kwenye key. Ikiwa kama hujaimba kwenye key kunakuwa na changamoto. Lakini ukiacha hiyo, pia kuna live inayorushwa. Live inayorushwa pia inatakiwa itoe sound nzuri. Yaani the way wameweka mic na kila kitu, unakuta mtu aliyekuwa kwenye show anaweza akawa alienjoy show kuliko ambaye alikuwa anaangalia kwenye live. Kwa hiyo tuangalie vitu vingi kabla tujaenda kusema msanii kakosea au kapatia. Watu wetu wa live wawe sawa, watu wa band wawe sawa, watu wanao balance zile sauti kuzitoa ziwe sawa, ili lawama isiwe kwa mtu mmoja. Wewe unaweza ukaimba vizuri lakini mtu asisikie sauti. Unanielewa sijui? Kwa sababu ya watu wanaorusha live. Au kuna muda mwingine unakuta wewe msanii unaimba vizuri, mziki uko chini, vitu viko juu. So it's about kubalance vitu na vitu vyote viende kwa pamoja. Hata wahamisha picha, unajua unaweza kuwa kwenye live inatoka engo hii inakuja engo hii, inatoka engo hii inakuja engo hii. Kuna engo hata kama mtu anafanya kitu kizuri ukiona it's boring. Kwa hiyo ni swala la kiujumla, tusistiki na msanii tu, waandaaji, watu wanaorusha live na watu wanaofanya band, wote tuwe uniform, tutoe kitu kizuri. Tuangalie sana kwa wenzetu, tufanye kitu kizuri. Na kitu kingine ni kuangalia best. Unapofanya labda tuzo au unapofanya show, usiangalie eti mimi nampenda nani au mimi namtaka nani. Angalia kwamba nani anaweza akafanya nini. Umenielewa sijui? Wewe umempeleka, I'm not sure kama Marioo alifanya rehearsal. Ninavyosikia kama walikwenda kwenye rehearsal, kulikuwa kuna muda walioenda wakaenda tena wakarudi tena. Hata wakati wamefanya rehearsal unakuta mtu hajapata muda mzuri wa kufanya rehearsal, watu hajapata muda mzuri wa kushikana, kwa sababu wasanii walikuwa wamepewa muda mdogo mdogo sana. Kwa kama umepewa nyimbo mbili, unakuta hata muda wako wa kwenda kufanya rehearsal uweze kustick na watu pia unakuwa ni mdogo, kwa sababu performance ilikuwa na watu wengi sana. Kila mtu alikuwa na perform. Ukiangalia karibia watu almost 20, kila mtu alikuwa live, kila mtu ana perform. Sasa pale unabidi uchague watu ambao bana hawa watu wataperform, ambao wapate muda mzuri wa kuorganize na watu wa sound, watu wa live, watu wa kila kitu. Nafikiri changamoto ilikuwa hapo kwamba performance zilikuwa ni nyingi na kila msanii ana set yake. Atavoimba Harmonize ana key zake, atavoimba BN ana key yake, atavoimba Marioo ana key yake. Na wengi walikuwa ndio wanapiga live. So unaona mambo ni mengi sana ambayo yanatokea sehemu moja, kwa sababu vitu vinakuwa vingi, unataka vyote vifanye at the same time. Wewe umempeleka, I'm not sure kama Marioo alifanya rehearsal. Ninavyosikia kama walikwenda kwenye rehearsal, kulikuwa kuna muda walioenda wakaenda tena wakarudi tena. Hata wakati wamefanya rehearsal unakuta mtu hajapata muda mzuri wa kufanya rehearsal, watu hajapata muda mzuri wa kushikana, kwa sababu wasanii walikuwa wamepewa muda mdogo mdogo sana. Kwa kama umepewa nyimbo mbili, unakuta hata muda wako wa kwenda kufanya rehearsal uweze kustick na watu pia unakuwa ni mdogo, kwa sababu performance ilikuwa na watu wengi sana. Kila mtu alikuwa na perform. Ukiangalia karibia watu almost 20, kila mtu alikuwa live, kila mtu ana perform. Sasa pale unabidi uchague watu ambao bana hawa watu wataperform, ambao wapate muda mzuri wa kuorganize na watu wa sound, watu wa live, watu wa kila kitu. Nafikiri changamoto ilikuwa hapo kwamba performance zilikuwa ni nyingi na kila msanii ana set yake. Atavoimba Harmonize ana key zake, atavoimba BN ana key yake, atavoimba Marioo ana key yake. Na wengi walikuwa ndio wanapiga live. So unaona mambo ni mengi sana ambayo yanatokea sehemu moja, kwa sababu vitu vinakuwa vingi, unataka vyote vifanye at the same time.
Mimi nitakwambia kiufupi tu kwamba unajua the more unavyozidi kukua, the more kuna vitu unapunguza. Yaani kwamba umefanya mziki labda miaka 7, 8, kuna point inafika utakiwi kutumia nguvu kuprove kwamba wewe ni bora au wewe unaweza zaidi. Lakini mimi nitakupa tu hii kama homework. Ukipata muda tembelea kwenye TikTok, fuatilia ngoma zangu tofauti tofauti ambazo zimetoka, especially kwenye album. Utaona wafuatiliaji ni wengi sana.
Kuna ambayo ina views 300,000 TikTok, kuna ambayo ina views 400,000, kuna ambayo ina views. Yaani fuatilia ngoma ambazo zina hit sana zote general. Angalia watu ambao wanafanya challenges au watu ambao wana relate na wimbo. Alafu fuatilia nyimbo za Rayvanny. Utakuja kujua kwamba wanaofuatilia ni watu wengi sana. Sio mimi sipendi sana kupost muda mwingi. Kwa mfano Nesa Nesa ilivyotoka, ilitoka kwenye album, lakini mapokezi yake yalikuwa ni makubwa sana. Kwa sababu sisi tukiwa tunatengeneza wimbo, tunaotengeneza wimbo wakati tayari tushajua tunalenga sehemu gani. Kwa hiyo nilikuwa nimekaa na Diamond tunaongea, ananiambia bana tuachie hii tu, nikamwambia hamna, tuachie na zingine kama buffet, alafu tutaendelea na Nesa Nesa mbele. Kwa hiyo Nesa Nesa naweza kusema it's a global song kwa sababu reaction yake ni kubwa sana sehemu nyingi duniani. Na sisi reaction hatuangalii kwa sababu tunapost wazungu, no, unaangalia messages za watu wengi wanaokufuatilia duniani. Pata message kutoka wasanii wakubwa wakubwa tofauti, we can do something with this song. Of course tumesha shoot video inatoka sio muda mrefu, kwa hiyo God is good. Lengo letu si ni moja, tutukanwe, tusemwe, tudharaulike, lakini lengo letu ni moja tu, kutangaza sanaa yetu duniani. We call it global way.
Geuza sasa beti ni ajira. Labda wewe kama balozi wa Piga Beti na kuelekea kwenye kampeni ya kula shavu, tunahamasishwa tu beti, lakini too much is harmful. Unatuambiaje sisi vijana wasanii wenzio pia ambao hawatoi ngoma wafanye kazi zao?
Kweli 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 kweli. Na mimi nikuulize swali tu. Too much is harmful, lakini not in everything.
Yeah, of course. Kwa hiyo tuambie.
Nikuulize wewe swali sasa. Wewe kupata hela ziwe nyingi au kidogo?
Ajibu wewe kwanza afu nitakujibu.
Nikuulize wewe kwanza. Jamani, mtu saidiane kweli. Hivi hela too much is harmful, kupata hela? Eh? Yaani kupata hela ni harmful? Haijakuwa too much. Yaani swala lote linalohusiana kutafuta pesa halina too much is harmful. Yaani iko hivi, nielewe. Nielewe. Unapotafuta pesa, unatafuta maisha. Babu, dunia ya leo pesa ndo kila kitu. Unaenda huku inahitaji pesa, unafanya hiki kinahitaji pesa. Unasema mimi sitaki mambo yote ya dunia, naenda zangu tu ibadani, unahitaji pesa. Utahitaji nyumbani, utatakiwa kula. Vijana, tafuta pesa kwa nguvu zako zote. Too much is harmful. Sasa tunarudi huko, usilewe. Umenielewa sijui? Too much is harmful, usifanye uhuni. Mzee, kutafuta pesa haina too much is harmful. Find money, tafuta pesa iliko. Sikiza, beti, tafuta hela. Hiyo ni hela inatafuta babangu. Hakuna kitu hapo ya too much ase. Tafuta pesa. Iko hivyo. Yes. Lakini nikusisitize tu kiongozi ambaye umeongea, na uhakika tuna mteja wetu mpya ambaye ni wewe. Na wewe ukijisajili kupitia kodi ya Chui kuna 30,000 ya bure.